Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku.
DC kama DC. DC ni mwamba fulani ambao ukimchunguza maisha yake unaona kabisa huwa anamfuatia sana Diamond Platnumz. Huwa kuna taarifa ambazo azipata chap haraka iwezekanavyo. Diamond akifanya kitu fulani, yeye pia kinamfikia, anakiweka mkononi. Kwa hiyo unaona kabisa anamfuatilia kila hatua, anampenda manake. Ni mtu ambaye anamfuatilia kila hatua, jamaa kapiga hatua, kafanya kineki, kafanya kineki, kila kitu. Ndio maana kipindi amenunua masaa wakawa wa kwanza kusema, kanunua kitu fulani wakawa wa kwanza, yani ni watu wa kwanza kuwa wanasema kwa sababu wanakuwa wanamfuatilia. Yani taarifa sio kwamba hadi aletewe, yeye mwenyewe anazitafuta kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ameshajua Diamond sasa hivi yuko South Africa kwa watoto wake Na familia yake.
na familia yake.
Lakini yeye anabidi ageuze sasa mada.
Lakini si unaona wanasemaga kwamba adui yako lazima umfuatilie upate cha kuongelea.
Upate content. Kwa hiyo Diamond ni content tosha kabisa. Wanaongea sana lakini Salamu sikia anasema kwamba unajua Diamond kaajiri watu wengi sana. Diamond ni ajira. Yaani ukimwongelea tu Diamond umepata maisha, umeweza kula, umefanya nini. Kwa hiyo sisi tu watu tunawacha watu wengine, lakini msivuke mipaka. Yaani sisi tunajua kwamba mmejiajiri kwa sababu Diamond ameshatoa ajira, mnamuongelea yeye, lakini msivuke mipaka kumtukana mtu wetu. Ongeeni, ongeeni, lakini mkivuka mipaka ndio tunachukua sheria. Kwa hiyo Diamond ni ajira.
Haya bwana. Mwijaku kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti kwenye Insta story huu ujumbe kwamba wakati Makonde yupo Ulaya, Mwambino yeye anawabadilisha watoto Pampers ili apate pesa ya mchango.
Mwambino yuko busy kubadilisha watoto Pampers. Wa kina na kina Nila ni bado si wanavaa Pampers. Wale sasa ishatoka kwenye watu wa sasa wale wanajua kila kitu.
Wakati Makonde yupo Ulaya, Mwambino yeye yuko busy kubadilisha watoto Pampers huko ili apate pesa ya mchango. Mchango wa
Aristote anafunga ndoa muda sio mrefu, kama si tarehe 22 tarehe 20, nimeshasahau tarehe, lakini tarehe 20 mwezi huu.
Okay.
Kwa sababu tumebakiza tarehe 14, leo zibaki kama siku 6 kwenda kwenye shughuli yake ya kufunga, anafunga ndoa na mke wake ambaye amekaa naye kwa muda sasa, imefikia hatua anafunga ndoa.
Diamond anaenda kutafuta mchango.
Oh, Mwijaku anasema kwamba Diamond ameenda kutafuta mchango wa harusi kwa sababu alimwambia Aristote kwamba Aristote ndugu yangu, itakapofikia pesa atakapotoa Diamond, kiasi kitakachobaki basi ni cheki mimi nimalizie.
Nani anasema?
Mwijaku anasema kwamba ndugu yangu Aristote, najua unaelekea kwenye shughuli yako, shughuli yako nyeti kabisa, unaenda kufunga ndoa. Sasa mchango atakapotoa Diamond akapelea, zitakazobaki zote mimi ndo nitakomalizia zile pesa. Kwa maana yake Diamond hata kama atatoa 600,000 ikabaki hata milioni 2, au akatoa 800,000 au milioni ikabaki 2,000, Mwijaku ndo atakaenda kutoa 2,000 kwamba mimi namalizia nifunge hesabu, kwa sababu Diamond kashindwa kumalizia 2,000, niache nifunge ukurasa.
Mwijaku anaendelea kwa kusema kwamba da, maisha yanaenda kasi sana. Nani alitegemea ipo siku mtu atashindwa kuchangia harusi ya kijakazi wake?
Aristote. Kwa maana itegemea kwa anahisi Diamond ana pesa. Mwijaku bana anatafutaga tu pepo, anatafuta tu ya kuongea tuweze aweze kutrendi. So jua mjini kumuongelea mtu wakati mwingine ni kama ajira fulani hivi.
I see. Eti nani alitegemea ipo siku bosi atashindwa kuchangia
harusi ya kijakazi wake. Tuna mambo.
Sasa kwamba Diamond anatukosea sana sisi mashabiki. Mbona kwamba mbona asiridhitaki au walikuwa wanasema asilishtaki.
Shtaki, okay.
Mbona asilishtaki hili duduvule lioze jela huko?
Na kwamba kwa nini asimshtaki? Sasa utashtaki wangapi? Unajua wakati mwingine ni kujitengeneza fitna. Kuna mtu vitu vingine kwa sababu kwako kama haikuletei effect yoyote. Mimi Mwijaku akiniongea hivi sipati madhara yoyote, sishukiwi chochote, siharibikiwi chochote, mambo yangu yanabaki pale pale. Sasa ina haja kwanza kukorofishana na mtu, anaweza kumpeleka hadi mahakamani kumshtaki, eti nimekuja kumshtaki kwa sababu ananiongeaga mtandaoni. Inakuwa sio ushikaji. Wewe mwenyewe unakuwa tu sio muungwana. Ni kumwacha yeye mwenyewe atakapokuja kuona kwamba sasa hapo, lakini huwa naongea namuongea mtu fulani ambaye hata hajali kuhusiana na mimi naongea, lakini yeye yuko busy na mambo yake, anaendelea kama kawaida. Kikubwa ni kuvuka mipaka. Ukivuka mipaka penyewe ukaenda kutukana vitu ambavyo sio vizuri, hapo lazima mtu anakuchukulia sheria. Ndio maana walipovuka mipaka pia waliweza kumchukulia sheria, kuwa na post kama NJ mtoto wake, NJ mtoto wake.
Akawa amechukuliwa sheria na mama mzazi pia na baba akaungana kumshtaki, akaomba msamaha. Umeona?
Sasa kwamba jibu la mjinga ni kumnyamazia brother. Wewe unadhani level alionayo Diamond sahihi ni kubishana na huyu Mwijaku? Huyu size yake ni akina Baba Levo.
Na sio Mondi. Kwa ndo maana Baba Levo huwa anakaa na hawa watu, anapambana nao, anaambia kibaba Mwijaku na kina Kalema Story wote, hamniwezi, njoni kwangu kwa sababu mimi ndo kiboko yenu. Kwa hiyo yeye hawezi, Diamond anaweza akatumia time yake anza kuwa anabishana na kina Baba Levo, akina Mwijaku wakati wapo watu ambao wanamsemea.
Kwa sababu kwamba lakini akinyamaza sana anamvimbisha kichwa, kwa sababu kwamba huyu si mashabiki wa Diamond tunamtosha. Bosi hawezi bishana na huyu. Mwingine sasa kwamba mashabiki wa Simba ndio alikosea aloacha kumvua nguo mshenzi huyo ndo angekoma mdomo. Anasema kwamba kama alivyodhidi na gundu lake la paka mweusi.
Wa mashabiki walikosea kumvua nguo kutoka ndio walikosea kwa nini?
Mashabiki wa Simba Walikosea, waliacha kumvua nguo.
Okay. Mashabiki wa klabu ya Simba, okay, kipindi kile ameahidi kwamba wakitolewa wakifungwa atavua nguo siku kuanzia, okay. Nimepata. Kwamba gundu lake la paka Mwijaku.
Kwa sababu kwamba kiukweli hata mimi nashangaa. Alishawahi kushtakiwa wakati ule akipromote kwamba mtoto wa Tanasha ni wake. Alipiga magoti na kulia hadharani. Alitafutiwa timing tu.
Kwamba lilia mwamba. Piga magoti, sasa mimi nina mtoto, nikifungwa mimi itakuwaje mwanangu, nina mke pia. Naomba mnisamee. Lakini aliyesamehewa akarudia tena, akaendelea, akaja kwa upande wa pili, akachana mambo ya mtoto, akaanza kumwataki mwenyewe. Lakini sasa hivi this time alikuja na Mwambino. Mwambino inakuwa ni vigumu sana hata kumshtaki mtu, anaweza kusema sio wewe. Lakini sasa watu washajua Mwambino unakuwa unamlenga Diamond Platnumz. Ipo siku tu watajichanganya, ujisahau, tuandike Mwambino Diamond Platnumz umekwisha. Hapo ndo anapita na wewe.
Kwa sababu kwamba mtu tumbo kama pakacha la mihogo. Anasema kwamba akili zinatoka wapi na hadi zake za kutembea uchi.
Kama tatembea uchi kuanzia hapa mpaka Mwenge, si wapi mpaka wapi. Kwamba tusipoatoa wapi ndugu yangu, maisha hayo unajihakikishia.
Na watu wakiniona wanipige mawe sijui.
Wanipige mawe mpaka nife. Na napenda hizo ada atakujaga wayo mambo huyo. Kwa sababu kipindi kile cha tuzo za Grammy, tuzo za BET.
Kuna wengine Kuna wengine wako serious.
Wasema kwamba mimi Diamond akichukua tuzo ya BET mnipige mawe nife, chumeni nyumba yangu na gari. Watu wanakuwa wanachukua labda ni utani. Ipo siku watajitoa ufahamu na wanakuwa na voice zile ambao umekula viapo vya hivyo, alafu sasa kwamba sisi tulitekeleza alichotuambia, aliongea hiki hapa na akasema wallahi mje mchome nyumba yangu, na sisi tumetekeleza bana. Sisi sheria tuacheni bana.